Akisoma hukumu ya kesi namba 117 ya mwaka 2019, hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo alisema mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha mwenendo ya makosa ya kimtandao namba 4 ya mwaka 2015. Awali mwendesha mashtaka wa serikali alisema mtuhumiwa alitenda kosa hilo mnamo Septemba 7 ya mwaka 2019 kwa kutuma ujumbe wa kumtusi Mheshimiwa Rais kupitia mtandao wa Facebook.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019, mshtakiwa Fadhili Kasiano Silwimba tulimfikisha mbele ya mahakama hii kwa kosa la kutoa lugha ya matusi kwa njia ya mtandao kinyume na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya makosa ya mtandao, sheria namba 4 ya mwaka 2015. Mshtakiwa huyo alituma ujumbe wa matusi kwenye grupu kule kwenye mtandao wa Facebook.
Hata hivyo, EATV imezungumza na baadhi ya wananchi mkoani Songwe ambapo wametoa mitazamo yao juu ya matumizi yasiyo sahihi ya kimtandao na namna ambavyo serikali inapaswa kuchukua hatua dhidi ya wale wote wanaotumia mitandao yao vibaya.
Ni wajibu wa TCRA kuendelea kutoa elimu zaidi na kuwabana hasa wale watu ambao wameshindwa kufuata utaratibu na sheria za matumizi ya mtandao.
Aidha, mwendesha mashtaka Flavian Chacha ameiasa jamii kutokutumia mitandao ya kijamii vibaya, hali ambayo inayoweza kusababisha kuhukumiwa kifungo au kutozwa faini ya shilingi milioni 5.
Tunaiasa jamii ifate sheria, lakini pia itumie mtandao vizuri.
Kutoka hapa mkoani Songwe, Robert Ngonya, EATV saa 1.